Today I want to deliver you through the word of God.
Nasema leo nataka kufungua kupitia neno la Mungu.
When you read the Bible in the book of Genesis
Unaposoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo
16,
16
verse 1 up to 11.
mstari wa kwanza mpaka 11.
Neno la Mungu linasema, basi Sara mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sara akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sara. Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba.
Nani alimwingilia Hajiri?
Abraham.
Okay.
Naye alipoona ya kuwa amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake.
Nani alimtesa?
Sara.
Sarai alimtesa nani?
Hajiri.
Hajiri. Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
Akamtesa ili afanyeje? Ili aondoke. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Alimtesa afanyeje? Aondoke. Na aliye allow that situation is who? Sarai. Na ndiye aliyemwambia mumewe alale nani? Lakini leo hii ndiye anaye source ya kufanyeje ya kumfukuza, si ndio hivyo? Yes, continue.
Mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa.
Alimfukuza eh? Alikimbia, si ndio hivyo?
Alikimbia.
Alipokimbia, meaning he was what? Rejected.
Maana alikataliwa.
He was what?
Alikuwa nini? Afanye?
Rejected.
Alikataliwa.
Continue.
Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli.
Na akampa nini? Jina.
Jina.
Praise God, hallelujah. Through the situation, through what?
Kupitia hali.
Rejection.
Kupitia nini?
So meaning, Sarah, when he rejected Hajar, when Hajar ran away from the presence of Sarah, first, it was the first time to meet with angel
Kukataliwa. Kwa maana yake pale Sara alipomkataa, pale Hajiri alipokimbia kutoka kwenye uwepo wa Sara, kwanza ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kukutana na malaika
and to get the name of his son.
na kupata jina la mtoto wake.
So he benefited something in the trouble.
Kwa alifaidika kitu fulani ndani ya tatizo, ndani ya tatizo,
In the trouble. And he know the greatness of what he carried.
na alijua ule ukuu aliobeba
Pray in the what? In the trouble. Through rejection.
ndani ya tatizo kupitia kukataliwa.
If Sarai could not reject Hajiri,
Kama Sarai asingemkataa Hajiri,
in which way Hajiri could meet his angel?
njia gani Hajiri angeweza kukutana na malaika?
In which way?
Njia gani?
In which way Hajiri could know the name of his son?
Ni kwa njia gani Hajiri angejua jina la mtoto wake?
No way.
Hakuna namna.
But through the trouble.
Lakini kupitia matatizo, elewa matatizo rafiki yangu, elewa matatizo rafiki yangu.
Understand the trouble, my dear. Understand the trouble, my dear. And see the beauty in the situation.
Naona uzuri wa hiyo hali.
Something happened.
Kuna kitu kinatokea.
And Hajiri, he see herself like is rejected.
Na Hajiri alijiona mwenyewe kama amekataliwa, ndio, lakini kupitia kukataliwa kulikuwa na daraja la kwanza kukutana na malaika, cha pili kupokea ujumbe wake, kujua
Yes. But through rejection was a bridge. First, to meet his angel. Second, to receive his message. To know how great His son is.
Namna gani ule ukuu wa mtoto wake ulivyo.
Praise God. And to get the name of his son.
Mungu asifiwe. Na kupata jina la mtoto wake.
So meaning, the name of the son of Hagar
Kwa maana yake jina la mtoto wa Hajiri limetoka wapi?
was from where? From God.
Litoka kwa Mungu.
But which way make Hagar to get that name?
Lakini njia gani ilimfanya Hajiri apate hilo jina?
Through what?
Kupitia nini?
Through rejection.
Kupitia kukataliwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You are not rejected.
Haujakataliwa.
You're not rejected.
Haujakataliwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
See beyond what you understand.
Ona zaidi ya uelewa wako.
See beyond your trouble.
Ona zaidi ya tatizo lako.
See beyond the thing that you are going through.
Ona zaidi ya tatizo unapitia.
He went there.
Alienda pale.
He was in the trouble.
Alikuwa ndani ya tatizo.
He was rejected.
Amekataliwa.
But after rejection, something happened there.
Lakini baada ya kukataliwa kuna kitu kikatokea pale.
Angel appear.
Malaika huyo akatokea.
Hey, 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 Hajiri.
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 And Hajiri, remember, he was just a housekeeper.
Na kumbuka Hajiri alikuwa ni mfanyakazi wa ndani tu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Are you a housekeeper? You are here.
Je, ni mfanyakazi wa ndani uko hapa?
If you are house, God knows you the place you are.
Kama mruhusu Mungu
And everything you are doing, God knows it.
na kila unachofanya Mungu anakifahamu.
Are you a housekeeper? You are here.
Je, mfanyakazi wa ndani uko hapa?
God knows your name.
Mungu analijua jina lako.
Don't you feel like my life now, I'm just a housekeeper.
Usione kama maisha yako tu ni kama mfanyakazi.
Even God has a plan for you.
Ana Mungu, hata Mungu ana mpango na wewe.
He has a plan for you.
Ana mpango na wewe.
You are a next boss.
Wewe ni boss anayefuata.
You are a next boss.
Wewe ni boss anayefuata.
You are a next great man.
Wewe ni mtu mkuu anayefuata.
Maybe your boss now is just doing whatever he speak to you.
Labda sasa mkuu wako anafanya chochote anachoweza kuongea kwa ajili yako.
He's saying, nakufukuza, fanya nakufukuza, a lot of kufukuza.
Anasema nafukuza.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
If your boss want to chase you out, don't worry.
Kama bosi wako anataka kufukuza, usiwe na wasiwasi.
If God knows the name of Hagar,
Kama Mungu alijua jina la Hajiri,
the housekeeper of Sarai,
mtunza nyumba wa Sarai, anajua jina lako.
he knows your name. He knows your name.
Analijua jina lako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So understand this message.
Kuelewa huu ujumbe.
That's why in your life, if you're a boss, you don't need to treat bad the housekeeper.
Ndio maana katika maisha kama ni mkuu, hauhitaji kuwatunza vibaya wafanyakazi wako.
Be careful. The housekeeper that you are treating bad now, one day you become like a Hagar.
Uwe makini. Yule ambaye unamfanya vibaya sasa, siku moja atakuwa kama vile Hajiri.
You will see her meeting with Jesus in a miraculous way.
Utamwona anakutana na Yesu kwa namna, kwa njia ya ajabu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you're a boss now, I want you to do one thing.
Kama ni mkuu sasa, nataka ufanye kitu kimoja.
Help more your housekeeper.
Wasaidie zaidi wafanyakazi zako.
Teach her or him more.
Wafundishe zaidi.
Don't become like, no.
Hapana.
God ways, not man ways.
Njia za Mungu sio njia za wanadamu.
The trouble that they are going through through you.
Matatizo unayopitia kwa sababu yako,
And one day you will kick them out.
na siku moja utawafukuza.
You find they become a wife of president.
Unaweza kukuta wamefanyika kuwa marais, wake za marais.
Where are you going to put your faith?
Unaweza kukimbilia wapi kuweka uso wako?
Where?
Wapi?
Kama uso hautakushuka kama taulo. Wenzio uso umenona, wewe uso umeshuka namna hii hivi. Hivi. Na bado labda ni mama una miaka labda 35 au una miaka 40 au 42 ambao bado kabisa, lakini uso unakushuka kama taulo hivi. Sasa wewe ni mzee. Mimi ana miaka 45. Mbona uko hivyo? Yale mambo ulikuwa unafanya za kujia. That's why I mean my life.
Ndio maana mimi katika maisha yangu
I choose love only.
nimechagua upendo peke yake.
I choose love only.
Nimechagua upendo peke yake tangu siku ya kwanza.
Things day one. No matter how you speak bad about me.
Haijalishi utaongea kwa namna gani, utaongea mabaya kwa habari yangu.
No matter how.
Haijalishi.
People, they can be close to me.
Watu wanaweza kuwa karibu nami.
Maybe they can go out because some understanding.
Labda anaweza katoka kwenda huko nje kwa sababu ya kutokuelewa fulani.
But when they remember my relationship with them,
Lakini wanapokumbuka mahusiano yangu na wao, wanasema huyu ni mtu mzuri.
this man is a good man. He's a good man.
Huyu ni mtu mzuri.
Praise, it's a good man.
Ni mtu mzuri.
Why?
Kwa nini?
This is the thing I choose. I understand it because I have more time to understand God.
Kwa sababu nina muda zaidi wa kumuelewa Mungu.
See now,
Ona sasa,
after Sarah treating bad Hagar,
baada ya Sara kumfanyia mabaya Hajiri.
because why Hagar? He left.
Kwa sababu kwa nini Hajiri aliondoka?
Because this is what Sarah wanted.
Kwa sababu hicho ndicho ambacho Sara alikuwa anataka.
Unajua hata nyinyi mabosi kwenye manyumba, kama umpendi mfanyakazi, unaamua kumtesa tu. Mama fanya hivi.
Wewe fanya hivi kidogo tu, kosa makelele mengi. We dada gani wewe nani? Mniendie bwana, nitafute dada mwingine wa kazi bwana. Huyu bwana usimechanganikiwa. Si yupoje? Maneno mengi. Naye anakusikia. Unampigia simu mtu mwingine mbele yake yeye. Praise God. Mbele ni mbele, mbele yake yeye yuko pale.
Mungu asifiwe.
Yaani huyu mfanyakazi wangu wa ndani, yaani pupu upupu upupu. Mpaka nasikia mtoto watu anasema kwamba niende wapi? Niende nyumbani nilikotoka. Hali ni mbaya. Afadhali hata napata 50,000. Hata hii 50,000 napata hapa nakula. Nyumbani ile hali anafikiria kuwa anakuwa baridi. You become like a god in your house.
Ni kama wewe ndio Mungu ndani ya nyumba yako.
Remember, God knows the name of your housekeeper.
Kumbuka Mungu analifahamu jina la mfanyakazi wako.
I'm here to tell you, God, the one who created all of us, He knows the name of your housekeeper.
Nipo hapa kukwambia, Mungu aliyetuumba wote analijua jina la mfanyakazi wako.
No one is perfect.
Hakuna aliye mkamilifu.
Her mistakes
Makosa yake
can be correctable
yanaweza kurekebishwa
if you're a good mother.
kama ni mama mzuri.
If that thing is your son or your daughter could do all the mistakes, you could chase him out.
Kama hicho kitu ni mwanao au binti yako angefanya, je, ungeweza kumfukuza?
No way.
Hakuna namna.
Ungekaripia, ungemsamehe mtoto wako. Kama mtu kaja kwako ni housekeeper, Mungu amekupa mtoto. You will never know baadaye atakuwaje. Kama ana mapepo, mpeleke kanisani. Kumbuka hata ulikotoka. Mpeleke kanisani, usichoke. Mungu atamfungua. Hayo ambayo anapitia, ambayo ni magumu na ni machozi kwake, kuna siku itakuwa si machozi, itakuwa ni juisi. Utakuwa wapi siku ambapo yale machozi ambayo ulikuwa unatoa mbele yako yamegeuka kuwa juisi? Where you'll be?
Utakuwa wapi?
The position that you have now is by the grace, but careful, careful with all those they are coming close to you.
Nafasi ulionayo sasa ni kwa neema, lakini uwe makini, uwe mwangalifu pamoja na wote wanaokuja karibu na wewe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because I know life, it's a grace and a favor.
Kwa sababu nafahamu maisha ni neema na kibali.
It depends how much you're living with people.
Inategemea ni kwa kiasi gani unaishi na watu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
See now why I went deep to teach you this.
Ona sasa kwa nini nimeingia zaidi kwenye,
Because Hajar, she was a housekeeper,
kwa sababu Hajiri alikuwa mfanyakazi za ndani, lakini alikutana na malaika.
but she met with angel. What the meaning? And it is not Hajar. He said, I am Hajar here.
Na sio Hajiri alisema kwamba mimi ni Hajiri niko hapa.
It is angel.
Ni malaika.
He said, Hajar, where are you going?
Akasema Hajiri, unaenda wapi?
What the meaning?
Maana yake nini?
God knows all our names.
Mungu anayajua majina yetu wote.
Huyu mdada gani huyu? Mtoto wako hujawahi kumpiga hata siku moja wala kumkemea. Na ukimwona mtu anamkemea mtoto wako unakasirika. Mfanyakazi wa ndani akimkemea mtoto wako unakasirika, wakati umempa dhamana ya kuhakikisha mtoto wako anakuwa nini vizuri. Mtoto yako mama, dada, inampiga mpaka dada wa kazi inampiga, toka hapa, toka hapa, harudishi. Wewe acha, kwa anaogopa. Ukimgusa mtoto lako litalia hapa, me kama me me, atanyamaza kwa kuwa wewe unachelewa kufika. Akisikia oni yako hiyo tip, anaanza upya, me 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 me. He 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 he, nani kanigusia mwanangu hapa? So now your son or your daughter, he become precious.
Sasa mtoto wako au binti yako anakuwa wa thamani.
We are putting our children in curse
Tunawaweka watoto wetu kwenye laana
without ourselves knowing.
Bila sisi wenyewe kujua.
Kwa sababu Mungu akiona namna unavyomthamini mtoto wako na kumwona wengine ni mpumbavu, mwisho wa siku Mungu atamthaminisha yale aliyokuwa amekusudia kwa mtoto wako, anageuza kwa huyu housekeeper. Baadaye mtoto wako anakuja kusafa, anakuwa mtu wa ajabu. Anakuwa tu drunk, anakuwa muuni, unashangaa amekuwaje muuni? The way you treat
namna unavyowafanyia Wengine.
others. Yamkini Mungu ana plani kubwa tu. Ndicho alichokifanya Mungu kwa Hajiri. Alikuwa treated vibaya. Are we together?
Tuko pamoja?
Alikuwa nini? Wakati Hajiri alikuwa anamfanyia kazi nani? Sarai. Anahudumu kila kitu. Na sio Hajiri aliyemtongoza Ibrahim. Ni Sarai. Yaani Hajiri kaenda pale kufanya kazi. Na bado akapewa kazi nyingine ya kulala na mme nini? Wa mtu. Imagine. Ulimpigia simu dada wa watu anakuja kufanya kazi, anaosha vyombo na kulea watoto. Leo hii anafua mpaka nguo za mume wako. Leo hii mpaka nguo za mume wako anafua yeye. Majukumu ambayo yeye hakuhusika nayo wala hukumwambia. Utafanya 1 2 3. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? Leo yafanyeje? Anafua mpaka nini? Nguo za mume wako. Majukumu ya nini? Hukumwambia. Utalea tu watoto, basi watoto utapika na nini, lakini vile vile. Lakini leo everything is doing.
Kila kitu anafanya.
Na bado anapokea matusi nini? Juu. That's what happened to Hajiri.
Ndicho kilichotokea kwa Hajiri.
Kwa sababu Hajiri alikuwa ni mjakazi wa nani? Wa Sarai. Akimsaidia, sio mjakazi wa Ibrahim, wa nani? Wa Sarai. Akimsaidia mama kuosha vyombo, kufanya hivi na hivi na hivi. Lakini baadaye akapewa kazi nyingine ambayo it was out of the job. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Akapewa kazi nyingine kwamba haya sasa huyu mume wangu utalala naye, umzalie mtoto na atakuwa wa kwangu. She did it.
Akafanya.
Na bado akafukuzwa juu. God is a good God.
Mungu ni Mungu mzuri.
God is a good God.
Mungu ni Mungu mzuri.
God is a good God.
Mungu ni Mungu mzuri.
That's why in your life, love everyone you meet.
Ndio maana kwenye maisha yako, Mpende kila mtu unayekutana naye.
Live good with everyone you meet.
Ishi vizuri naye kila mtu unayekutana naye.
Praise God, hallelujah. Shut up your mouths.
Funga kinywa chako.
Mtoto akikosea wewe hauna kupiga kelele. Lakini mfanyakazi akikosea domo unavyoliweka. Nasema mfanyakazi gani huyu? Yaani mtoto wako akikosea wewe hamna maneno. Akikosea mfanyakazi wa ndani unalitoa domo namna hii. Utafikiri hujaokoka. But the Bible is telling us,
Lakini Biblia inatuambia
when Hajiri was rejected,
pale ambapo Hajiri alipokataliwa, Mungu wangu, aliko jangwani peke yake,
oh my God, when you were on desert alone, angel appears say, Hajiri, where are you going?
malaika akatokea akasema, Hajiri, Unaenda wapi?
In beautiful voice.
Kwa sauti nzuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Unaweza ukafanya kitu ukahisi unamkomoa mtu, kumbe unampeleka kwenye hatima yake. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
This is very important.
Hii ni muhimu sana.
Very in your life, very important to us.
Ni muhimu sana kwenye maisha yetu.
So that's what I'm saying, you seeing the beauty
Ndio maana nimesema ona uzuri
in the state that you are in.
kwenye hiyo hali uliyoko ndani yake.
Every place you are, live good.
Mahali popote ulipo, ishi vizuri.
Live good.
Ishi vizuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
If you did a mistake, ask forgiveness.
Ukikosea, omba msamaha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Ask forgiveness and remain there.
Omba msamaha na ubakie pale.
Ndio maana malaika alipomtokea Hajiri akamwambia rudi wapi? Tena kanyenyekee. So when God he put you even under authority,
Kwa maana yake Mungu anapokuweka chini ya mamlaka, haijalishi nitatokea, Kaa kimya.
no matter what happened, keep silent. Your greatness is there.
Ukuu wako uko pale.
Sometimes God can tell you go back there.
Wakati mwingine anaweza kukwambia rudi kule.
Na kiburi kinainuka, mimi nimeshapata mimba, naenda mimi mwenyewe naweza, mbele kwa mbele. Praise God. Pamoja na kwamba alikuwa ameshaambiwa tayari ukuu wa mtoto, praise God, lakini bado alitii sauti ya Mungu. Akarudi akanyenyekea. Akafanyaje? Akanyenyekea. And Ishmael, he become great.
Na Ishmaeli akafanyika kuwa mkuu.
Na uzao wake hauhesabiki kweli mpaka leo. Ambaye ndio Waislamu hao. Do you know it?
Je, unalifahamu hilo?
Do you know it?
Unalifahamu hilo?
Waislamu naona wanahesabika. Wanahesabika. Wako wengi kama nini? Every word that God speak
Kila neno ambalo Mungu anatamka linakuja kutimia.
come to pass. Pamoja na kwamba Hajar alikimbia, lakini bado Mungu atuambia kwamba hivi kuna mahali unaweza ukawepo ukatoka nje ya muda, you can go in destruction. Ndio maana alivyoona Ishmaeli, kwa nini malaika ilitokea kwamba Sarai alikimbia mateso, alitoka sehemu nje ya nini? Ya muda wakati. Ndio maana akamwambia rudi tena pale, kanyenyekee. Enjoy what is happening there.
Furahia kinachotokea pale.
What is happening there is because there the greatness front of you.
Kinachotokea pale. Kinachotokea pale kwa sababu kuna ukuu mbele yako.
Hakutoka kumwambia endelea kama ulivyoamua kuondoka ondoka. No. Alisema go back and humble yourself.
Sema rudi na jinyenyekeze mwenyewe.
Humble yourself. There is something great is going to happen to you.
Jinyenyekeze mwenyewe. Kuna kitu kilicho kikubwa kinaenda kutokea kwako.
And the Lord our God.
Huyo ndio Bwana Mungu wetu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
That's why me, I'm saying, the Father whom I submit,
Ndio maana mimi nasema Baba ambaye nimejitiisha kwake,
even if they put the picture that is inside the room with a woman,
hata kama wataweka picha yake kwamba yuko ndani ya chumba na mwanamke,
because me to meet with him was not the voice of man.
kwa sababu mimi kukutana naye haikuwa sauti ya mwanadamu,
And me, I'm not following the flesh.
na mimi sifuate mwili, mimi nafuata alichobeba.
Me, I'm following what he carried. Praise God, hallelujah. I understand it.
Mungu asifiwe. Nimeelewa hilo.
I understand.
Nimeelewa.
Praise God, hallelujah. It depends what you follow when you are under a man of God.
Mungu asifiwe. Na inategemea umefuata nini unapokuwa chini ya mtumishi wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because they are facing battle because they carry our battle.
Kwa sababu wanakutana na vita kwa sababu wamebeba vita vyetu.
Praise hallelujah. They pass some shameful situation
Mungu asifiwe. Wanapita kwenye baadhi ya hali ya aibu
because they carry our situation.
kwa sababu wamezibeba hali zetu,
Because they are standing for us.
kwa sababu wanasimama kwa ajili yetu, wanatuombea.
They are praying for us. Praise God. Now we are seeing the peace we have
Sasa tunaona amani tulionayo
is because there are some very strong men of God they stand.
ni kwa sababu kuna watumishi wa Mungu walio imara wamesimama.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So open your eyes.
Kwa hiyo fungua macho yako.
Open your eyes.
Fungua macho yako.
See beyond your spiritual understanding.
Ona zaidi ya uelewa wako wa kiroho.
There is something you benefit.
Kuna kitu nafaidika.
As I told you, if Haji could not pass through that situation,
Kama nilivyokuambia, kama Hajiri asingepita kwenye hiyo hali,
how could know the voice of God?
angewezaje kuijua sauti ya Mungu?
How could get the name of his son?
Angewezaje kupata jina la mtoto wake?
How could receive the instruction?
Angewezaje kupokea maelekezo?
See the beautiful situation.
Ona uzuri wa hali yako.
You are about to come out.
Unaelekea kutoka.
You are about to come out.
Unaelekea kutoka.
But see more what you benefit in the trouble.
Lakini ona zaidi unachofaidika kwenye hilo tatizo.
See what you benefit in the trouble.
Ona zaidi unachofaidika kwenye hilo tatizo.
See more your benefit.
Ona zaidi faida.
One day I was talking to one of my daughter there.
Siku moja nilikuwa naongea na binti yangu pale.
That one there. Can you stand up here? What she was looking.
Namna gani alivyokuwa anaonekana?
The battle.
Vita.
Sometimes she failed even to understand me.
Wakati mwingine alikuwa anashindwa kunielewa.
Like she's explaining a lot to me.
Kama alikuwa anaelezea zaidi kwangu, mimi nasoma jumbe na simjibu.
And me, I'm reading the message and I don't answer. And she saw me, I'm online.
Na ananiona bado niko kwenye nani.
So she don't understand.
Kwa hakuelewa.
I said it.
Nikasema imekuwa, imekwisha.
It's over. It's over. Every time I use just a little word.
Kila wakati nilikuwa natumia neno dogo tu.
Is it true?
Je, ni kweli?
I said what?
Yes, mi ni msumbufu.
It's what?
It's over.
It's over.
Na ni msumbufu sana mimi.
I said it's over. Sometimes I look at the message and I quiet.
Nasema imekwisha.
But say, anafikiria, lakini namwandikia tu. Babangu akiona namwandikia tu. Anaandika message, anaandika, anaandika. Nazisoma. Because she's my daughter.
Kwa sababu ni binti yangu.
Today, it is over indeed.
Leo
Amen.
imekwisha kabisa.
Amen. Amen.
Battle ya muda mrefu leo hiyo ndani wakina anti mikamasi wajomba imekuwaje kuwaje? No.
We know one thing.
Tunafahamu kitu kimoja.
Jehovah Word is mighty to save in the trouble.
Mungu neno anaweza kuokoa ndani ya tatizo.
In the trouble, He is mighty to save.
Ndani ya tatizo anaweza kuokoa.
Jehovah Word is mighty to save in the trouble.
Mungu neno anaweza kuokoa ndani ya tatizo, sio nje ya tatizo.
Not out of the trouble. There is no way you can know how much is might until you enter in the trouble.
Hakuna namna unaweza kujua namna gani anaweza mpaka umeingia ndani ya tatizo.
Until you enter the trouble.
Mpaka umeingia ndani ya tatizo.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
So don't worry.
Kwa usiwe na wasiwasi.
The place you are, He's there, Jehovah Word.
Mahali ulipo yuko pale Mungu neno.
The place you are, no matter how you are in deep dark,
Mahali ulipo, haijalishi kwa kiasi gani uko kwenye giza la ndani, yuko ndani ya hilo giza, yuko ndani ya hiyo hali kukuokoa, kukuokoa, kukuona,
He's inside that darkness. He's inside that situation to save you, to rescue you, to see you through. And I will never let you down.
na kama hawezi kukuangusha.
Remove your complaining.
Ondoa malalamiko yako, ona uzuri wa Mungu ndani ya hali uliyoingia, ona uzuri wake.
See the beauty of God in the situation that you are in. See His beauty. We don't pay this, we don't buy this, we don't buy that. There is no things of material things, but the things are happening.
Hakuna vitu vya kuuza vyote hapa, lakini bado vitu vinasonga mbele tu,
Because we have the name above all name, the name above all power, the name above all kingdom.
kwa sababu tuna jina ambalo liko juu ya majina yote na nguvu ya juu ya majina yote, jina ambalo liko juu ya falme zote.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.